Darasani, unakumbuka nimewahi funza hapa neno happy ama furaha?
Furaha.
Oh.
Ah. Ulikuwa unataka kuniuliza kama unajua furaha? Najua, nakumbuka zilikuwa mbili kama sijakosea.
Furaha,
Moja ni hiyo nimempatia Mwakenya, alafu nyingine ilikuwa ni kitu happy.
Ehe, furaha. Furaha. Kwa hivyo leo ningependa Balo kukutakia a very happy new year pamoja na mtazamaji wetu jioni ya leo, kwa sababu kesho sitakuwepo hapa, na wakati ambapo mwaka unaanza hatutakuwepo hapa studioni kwa sababu itakuwa siku ya Jumapili.
Kwako pia.
Kwa hivyo ni kukutakia tu mwaka mpya wa 2023 wenye baraka zake Mwenyezi Mungu. Imekuwa fahari yetu kukuletea Darubini ya Channel 1 mwaka huu pamoja na mwenzangu, na tumai mwaka ujao utakuwa mwaka mwema.
Bila shaka, insha Allah.
Kwa hivyo kwa lugha ya ishara nitasema happy ama happy new year. Happy new, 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 new year.
Happy new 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 year.
Lensa Odingo, happy new year to you too, my dear.
Naam, mtazamaji, kufikia hapo hatuna la ziada. Beatrice mtamwona tena mwaka ujao Maulana akiridhia.
Mwaka ujao kabisa.
Mimi inshallah Mungu akipenda nitakuwa na wewe hapo kesho papa hapa. Naitwa Ahmed Juma Balo, ukipenda niite AJB. Tukutane hapo kesho. Assalamu alaikum.
Na kutakia usiku mwema na mwaka mpya wa 2023 wenye baraka zake Mwenyezi Mungu. Mtazamaji, tukutane papa hapa. Asante na kutakia usiku mwema. Mimi naitwa Beatrice Gatonye Ngetich, mtangazaji wa ishara Lensa Odingo. Kwa heri.